Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto ukimbizini Ukraine bado wana matumaini ya kurejea nyumbani. Tutamwangazia mmoja ambaye amechora picha ya baba yake. Kongamano la wiki moja linalozikutanisha idhaa za Kiswahili lililoandaliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa la Tanzania BAKITA linaendelea jijini Arusha, Tanzania. Na leo mashinani tunakwenda Moldova ambako Umoja wa Mataifa unaimarisha huduma za afya ya uzazi kwa wakimbizi kutoka Ukraine. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Ni wiki mbili sasa tangu Urusi ianzishe mashambulizi yake nchini Ukraine. Kitendo hicho kimesambaratisha familia ikiwemo wanaume kulazimika kusalia Ukraine ili kupigana vita, huku familia zao zikilazimika kukimbia maeneo mengine ya taifa hilo au hata nje ya Ukraine. Hali hiyo imeleta upweke kama anavyofafanua Assumpta Massoi kwenye taarifa ifuatayo.
Папа и всякими фломастерами и всякими карандашами, еще мелками нарисовала вот это, а карандашами
Nimetumia rangi kuchora na nimeandika baba. Ndivyo asemavyo Milana, mtoto huyu wa kike mwenye umri wa miaka 6, huku akionyesha karatasi aliyochora nyumba na mwanaume akiwa kwenye chumba chao walichopatiwa kujihifadhi katika chuo kikuu cha Mukachevo kilichoko jimbo la Zakarpattia magharibi mwa Ukraine. Oleksandra, mama mzazi wa Milana, aliwasili hapa na mwanaye mwingine pia Polina na mama yake mzazi Natalia, mashambulizi tu yalipoanza tarehe 24 mwezi uliopita wa Februari. Walikimbia nyumba yao huko Donetsk walipoamka tu na kuanza kusikia makombora.
и я, и Полина, и мама моя.
Milana anasema walisafiri katika magari mawili na hata walichukua mbwa wao. Mumeo Alexandra, baada ya kuhakikisha kwamba familia yake imefika hapa salama, alirejea nyumbani na sasa hapa wana wasiwasi mkubwa kuhusu hatima yake. Serikali ya Ukraini ilitaka wanaume wote wenye umri wa miaka 18 hadi 60 wasalie nchini humo kwa ajili ya kuingia jeshini na kukomboa nchi yao. Alipoulizwa Milana picha amemchorea nani, akasema nimemchorea baba yangu, namkumbuka sana.
Ну, а цветочек я, ну, а сердечко я нарисовала мелком.
Pamoja na yote, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kuhudumia wakimbizi UNHCR linashirikiana na mamlaka za mji huu wa Zakarpattia kupanua huduma za kupokea wakimbizi sambamba na kubainisha majengo ya kukarabatiwa ili yatumike kama malazi kwa wakimbizi wa ndani. Kwa kushirikiana pia na shirika la kiraia la NECA, UNHCR inapatia wakazi wa kituo hiki nguo za joto, maji, chakula na vifaa vinavyohitajika zaidi vya jikoni kama vile majokofu na majiko ya kupashia vyakula.
К бабушке поеду. Бабушка — это моя Жанна, у меня две бабушки, и даже еще дедушка.
Milana ana matumaini ya kurejea nyumbani akisema, nitakaporejea nitaenda kumtembelea bibi yangu. Nina bibi wawili na pia nina babu na baba yangu Yevgeni.
Отец мой.
Katika juhudi za kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili duniani, Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania BAKITA limeandaa kongamano la wiki moja la idhaa za Kiswahili duniani la kuwakutanisha wadau kutoka nchi mbalimbali zinazozungumza lugha ya Kiswahili. Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam, Tanzania, anashiriki kongamano hilo linaloendelea jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, na amefanya mahojiano na mkurugenzi wa redio Sauti ya Injili iliyoko Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Anaanza kwa kueleza namna redio yao inavyofundisha lugha ya Kiswahili kwa wananchi wa Kongo na nchi jirani ya Rwanda.
Mimi nafurahi kweli kuona namna gani Kiswahili kimekuwa na umuhimu wake, na nimefurahi kuhudhuria ndani ya kikao hiki cha pili, na nafurahi kabisa. Na Radio Sauti ya Injili inafanya vipindi kwa Kiswahili vinavyorushwa kwenye redio yetu kwa muda wa dakika 45 kila juma, kila wiki.
Mhm.
Hivi nimekuja kusudi nipate vipindi vingine hapa, so tuendelee kufunza watu Kiswahili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mm.
Namna hivyo.
Na unaonaje swala la mapokezi ya lugha ya Kiswahili kwa watu ambao wanaishi nchini Kongo, mathalan katika eneo?
Mapokezi ni mazuri sana sababu watu wanaposema lugha vibaya, mtu anaweza pata shida, nadhani unamtukana, unamkufuru. Alafu Radio Sauti ya Injili inapima kuwasaidia, kuwasaisha. Alafu wanaona vizuri sana kwa kusema Swahili nzuri. Sawa kuhesabia siku za wiki wanashindwa, masaa kusema 20, hawajui 20 ngapi.
Mm.
Alafu tunawasaidia sababu wanaposafiri sawa Kenya, Tanzania, wanajua namna gani kujitatanua katika biashara.
Mhm.
Ndio.
Ni maudhui yapi ambayo mnayaandaa kwenye vipindi vyenu?
Nini?
Mnaandaa vipindi vya aina gani? Vinazungumzia nini?
Tunakuwa na vipindi vya kutetea amani, vipindi vya watu kupendana, kutokutengana, sababu huku Kongo watu wanakuwa na vita ya kubaguana. Tuko makabila mengi, alafu watu wengine wanasema hawapendi kabila hii, alafu sisi tunasema hapana, sisi tupo viumbe vya Mungu, nafaa tunakaa pamoja na amani. Hivi tunaandaa vipindi vya amani, vya afya, tunaleta mapatanisho ya unyumba, vipindi vya ndoa tunafanya mingi sana kwenye redio hii, na tunaleta suluhisho kwa manyumba mingi ambayo imekwisha kubomoka inarudi pamoja, na watu wanaishi kwa salama.
Mm.
Ndio.
Na unazungumzia kwamba kuna machafuko, kuna hali ya hatari. Labda unaweza ukasema kwamba labda Kiswahili kinatumika zaidi katika kuleta watu pamoja.
Ndio. Hakika Kiswahili kinaleta mchango kabisa mkubwa wa amani katika nchi yetu, sababu wakati watu wengine unaposema lugha nadhania labda unamtukana, unasema vibaya, lakini sasa tunapowafunza sema hapana kusema hivi, haiko kutukana wewe, ni lugha safi ya Swahili.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu inaleta mchango wa amani.
Mm.
Watu wanafurahi sana, sababu kuna nchi zingine jirani sawa Rwanda, wanazungumza Kinyarwanda zaidi saa yote. Alafu tunapowafunza maana ya Kiswahili wanafurahi sana nchi jirani yetu.
Na punde ni mashinani, tunamulika afya ya uzazi katika mazingira ya ukimbizini nchini Moldova. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Tukiwa bado tuko katika mwezi wa wanawake ambao umekuwa na matukio kadhaa makubwa kama maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani na siku ya majaji wanawake. Wanawake wanajeshi walinda amani kutoka Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha tano kutoka Tanzania kinacholinda amani kupitia mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati MINUSCA wameushukuru Umoja wa Mataifa pamoja na jeshi la Tanzania kwa kuzingatia usawa wa kijinsia katika mipango ya ulinzi wa amani. Meja Asia Hussein ni afisa habari wa Tanbat 5 anaripoti.
Nimepokea fursa hii kwa mikono miwili, kwani katika kundi kubwa la wanaume na wanawake tupo, inaonyesha kwamba sisi wanawake tunaweza kufanya kazi sawa na wanaume.
Huyo ni Sergeant Asha Idi Mwanamdoe, mmoja wa walinda amani wa kutumainiwa wa kikosi cha tano kutoka Tanzania. Hapa anaendelea kuonesha tofauti ya hali ilivyokuwa katika siku za nyuma.
Ilikuwa ikionekana kwamba wanawake hawawezi kufanya kazi sawa na wanaume, ila kwa sasa imeonekana sisi tunaweza kufanya kazi sambamba kabisa na wanaume, na nitaitumikia nafasi hii kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa katika kutekeleza yale yote maagizo yaliyotolewa kwa majukumu ya kazi.
Mwingine ni Sergeant Abeda Juma Mtwana. Yeye pamoja na majukumu mengine aliyonayo katika kikosi hiki, lakini pia anashughulika na ukalimani ili kuwezesha mawasiliano kati ya jamii na kikosi.
Mimi naelewa Kifaransa, kwa hiyo zile matatizo au kero zinazowakabili wanawake wenzetu zinapitia kwangu moja kwa moja, tofauti na kupitia labda kwa wanaume inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kupitia fursa hii mimi naiwezesha kuchukua zile changamoto Na kuzipeleka sehemu husika kwa ajili ya utatuzi.
Tuliye naye mwingine ni Sergeant Taj Masa Cosmas Julius. Yeye analenga kuitumia nafasi hii kubadilisha fikra za jamii kwa kuanzia na wanawake wenyewe ili lengo namba 5 kati ya malengo ya maendeleo endelevu kuhusu usawa wa kijinsia litimie.
Mimi kama mlinda amani mwanamke nitajitahidi sana kuwaelimisha wanawake wenzangu kwamba mwanamke anaweza kupata au kusababisha maendeleo yakapatikana. Kinachotakiwa ni kwamba hatakiwi mwanamke au wanawake hatutakiwi kuangalia ni changamoto gani ambazo zinajitokeza au tunazozipitia. Kikubwa ni kusonga mbele kwa lengo la kupata maendeleo au kufanikisha maendeleo katika jamii. Na ninachoamini kwamba penye mafanikio au penye maendeleo pana sauti na nguvu kubwa ya mwanamke. Asante.
Nikiripoti kutoka Bahari Berati ni Meja Asia Hussein, afisa habari TANBAT 5.
Na sasa ni mashinani ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi Dr. Natalia Kanem anaeleza hatua za shirika lake la kuendeleza huduma za wanawake na wasichana wakimbizi wa Ukraine huko Moldova.
It's a tragedy, and it's a tragedy of huge numbers that Europe has not experienced since the Second World War.
Ni janga, na ni janga kubwa ambalo bara la Ulaya halijashuhudia tangu vita kuu ya pili ya dunia. Tangu kuanza kwa vita, zaidi ya wanawake 4,000 wamejifungua.
We've had over 4,000 births to Ukrainian women since the conflict escalated 2 weeks ago.
Wafanyakazi wa UNFPA wanahaha kulinda wajawazito wasijifungue kwa taabu hata katikati ya vita au kimbizini. Tunapatia pia wanawake vifaa vya kujisafi kama vile taulo za kike na pia kuhakikisha wanaohitaji huduma za uzazi wa mpango wanazipata.
My team from UNFPA is busy protecting pregnant women from the risk of child reproductive health.
Tunatoa huduma hizi kwa kutumia magari hadi mpakani. Hizi hapa ni taulo za kike kwa wanawake na wasichana, na ni vizuri ziko wazi hapa ili wafahamu na wasione aibu kuchukua au kuuliza.
Shukran sana Dr. Natalia Kanem na hongera Moldova kwa kufungua mipaka kwa majirani zenu. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw. Pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.